Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo tena ni siku nyingine tumeachilia video ajili yako. Lengo ni lile lile, kupeana elimu, ushauri na msaada wa tiba endapo tatizo lako linahitaji tiba. Lakini kabla ya kuendelea na video na mada hii ya leo, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Leo ninazungumzia mada ambayo inahusu mama mjamzito kuumwa na tumbo pamoja na kuharisha. Tatizo hili linasababishwa na nini? Tazama video hii mpaka mwisho, nimeeleza kila kitu kuhusiana na chanzo cha tatizo hili. Kuumwa na tumbo na kuharisha wakati wa ujauzito ni hali inayowakumba wanawake wengi na inaweza kuwa na athari kubwa kwa afya ya mama na mtoto. Hii ni hali inayoweza kusababishwa na sababu mbalimbali na ni muhimu kuelewa sababu hizo za kuumwa na tumbo na kuharisha kwa mama mjamzito. Lakini pia unatakiwa kufahamu tips zitakazokusaidia kudhibiti hali hii. Katika video hii tumechambua kila kitu. Sasa tuanze na sababu za kuumwa na tumbo na kuharisha wakati wa ujauzito. Zipo sababu mbalimbali ambazo huchangia tatizo hili, lakini sababu ya kwanza kabisa ni mabadiliko ya homoni au vichocheo vya mwili. Mabadiliko ya progesterone. Wakati wa ujauzito, kiwango cha homoni ya progesterone kinaongezeka. Progesterone inasaidia kulegeza misuli ya mfuko wa uzazi ili kuzuia kuharibika kwa mimba, lakini pia inaweza kulegeza misuli ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, hivyo kusababisha mama mjamzito kuumwa na tumbo, kuharisha au kujaa kwa tumbo. Mabadiliko mengine ya vichocheo ni vichocheo vya estrogen. Homoni ya estrogen pia inabadilika kwa kiasi kikubwa wakati wa ujauzito. Hii inaweza kuathiri jinsi mfumo wa mmeng'enyo chakula unavyofanya kazi, na sababu hii ikachangia tatizo la kuumwa na tumbo na kuharisha wakati wa ujauzito. Kwa hiyo mabadiliko ya vichocheo vya mwili ni miongoni mwa sababu kubwa ambayo inaweza kapelekea mama mjamzito kuumwa na tumbo pamoja na kuharisha. Sababu ya pili ni mabadiliko kwenye chakula na lishe ambayo mama mjamzito anapata. Kubadilika kwa lishe. Mama mjamzito mara nyingi hubadilisha mlo wake ili kuendana na mahitaji ya ujauzito. Mabadiliko haya yanaweza kusababisha hali ya kuharisha, hasa ikiwa mama mjamzito anaanza kula vyakula vipya au vyenye viungo vingi au vyenye kiwango kikubwa cha mafuta. Vyakula vilivyochafuka au kuchafuliwa. Kula vyakula vilivyochafuka au vilivyoandaliwa kwenye mazingira ambayo sio masafi kunaweza kusababisha maambukizi ya bakteria kama vile Salmonella au E. coli ambayo yanaweza kusababisha mama huyu kuumwa na tumbo pamoja na kuharisha. Maambukizi ya vimelea mbalimbali vya magonjwa kama vile bakteria na virus. Hapa ninazungumzia infection ya bakteria. Maambukizi ya bakteria kutoka kwenye vyakula vilivyochafuliwa au maji yasiyo safi yanaweza kusababisha mama mjamzito kuumwa na tumbo pamoja na kuharisha. Wako bakteria wengi ambao wanasababisha hali hii, lakini liko kundi maarufu sana ambao linachangia tatizo hili kwa kiasi kikubwa. Miongoni mwa kundi hilo ni bakteria ambao wanajulikana kama Salmonella, kuna Shigella na kadhalika. Hivi ni vyanzo vikubwa vya maambukizi kwa mama mjamzito. Kuna infection ya virus. Virusi kama vile rotavirus na norovirus vinaweza kusababisha maambukizi kwenye mmeng'enyo wa chakula na kupelekea mama mjamzito kupatwa na shida ya kuumwa na tumbo pamoja na kuharisha. Magonjwa ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Yapo matatizo mbalimbali ambayo yakikumba mfumo wa chakula yanaweza kusababisha mama mjamzito kuumwa na tumbo pamoja na kuharisha. Kuna tatizo ambalo linajulikana kitaalam kama Irritable Bowel Syndrome, IBS. Hali hii inaweza kuwa mbaya zaidi wakati wa ujauzito kutokana na mabadiliko ya homoni na msongo wa mawazo. Kuna shida ambayo inajulikana kama inflammatory bowel disease. Magonjwa kama vile Crohn's disease au ulcerative colitis yanaweza kuathiri mfumo wa mmeng'enyo wa chakula na kusababisha kuumwa na tumbo pamoja na kuharisha. Sababu nyingine ni matumizi ya dawa mbalimbali. Zipo dawa kama vile jamii ya antibiotics. Baadhi ya dawa jamii ya antibiotics zinaweza kuua bakteria wazuri zaidi kwenye tumbo na hivyo kusababisha kuumwa na tumbo na kuharisha kwa mama mjamzito kama athari au side effect. Kuna vitamins pamoja na virutubisho mbalimbali. Baadhi ya virutubisho vyenye vitamins hasa kwa kiwango kikubwa vinaweza kusababisha matokeo ya kuumwa na tumbo pamoja na hali ya kuharisha kwa mama mjamzito. Kwa vitu hivi vinatakiwa vitumike kwa uangalifu wa hali ya juu. Kuna shida ya msongo wa mawazo pamoja na mabadiliko ya kihisia. Msongo wa mawazo kwa mama mjamzito unaweza kusababisha athari ya utendaji wa mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, hivyo kusababisha kuumwa na tumbo na kuharisha. Mabadiliko ya kihisia. Hali ya kihisia ya mama mjamzito ikiwemo hali ya kiakili inaweza kuathiri kabisa mfumo wa mmeng'enyo wa chakula na kusababisha sababu hii ya hali ya mama mjamzito kuumwa na tumbo pamoja na kuharisha. Hizo ni miongoni mwa sababu kubwa kabisa ambazo zinaweza zikasababisha tatizo hili. Namna ya kukabiliana na kuumwa na tumbo na kuharisha wakati wa ujauzito. Nikupe bonus tips ambazo zitakusaidia. Ni vitu gani ambavyo unatakiwa kuzingatia endapo wewe ni mjamzito na unakutana na hali kama hizi? Namna ya kuzuia kuumwa na tumbo na kuharisha wakati wa ujauzito ni muhimu ili kuepuka athari zinazoweza kujitokeza. Vitu hivi vitakusaidia. Namba 1, kidokezo cha kwanza, dumisha usafi wa chakula na maji. Unatakiwa kuhakikisha kwamba vyakula unavyokula vyote vinaandaliwa katika mazingira ya usafi. Epuka vyakula vilivyoandaliwa kwa usafi duni, hivi huweza kubeba vimelea vya magonjwa. Safisha mikono yako mara kwa mara kabla ya kula na baada ya kutumia choo ili kupunguza hatari ya kupata maambukizi. Kunywa maji safi. Epuka kunywa maji yasiyo na uhakika wa usalama. Lakini pia kidokezo kingine, fuata lishe bora. Kula milo midogo midogo mara kwa mara inaweza kusaidia kabisa kupunguza mzigo kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Epuka vyakula vyenye mafuta mengi, vyakula vyenye viungo vikali na vyakula vilivyoandaliwa katika usafi mdogo. Hivi vinaweza vikakupelekea kwenye hatari ya kukutana na tatizo hili. Dhibiti msongo wa mawazo. Kudhibiti msongo wa mawazo inaweza kusaidia katika kudhibiti athari za kihisia kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Ikiwa msongo wa mawazo ni tatizo kubwa kwako, tafuta zaidi msaada kutoka kwa wataalamu au washauri, hasa wanaodili na mambo ya afya ya akili. Lakini je, una tatizo hili na bado hujapata msaada? Kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite pia. Tunaweza kuwasiliana hapa hapa ndani ya Afyaclass kupitia kwenye namba ambazo unaziona zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Tumalizie, sababu za kuumwa na tumbo na kuharisha kwa mama mjamzito ni nyingi na zinaweza kuwa na athari kubwa kwa afya ya mama pamoja na mtoto. Lakini kutambua sababu za kuharisha kwa mama mjamzito na jinsi ya kudhibiti hali hii kutoka kwa ushauri wa kitaalamu ni muhimu zaidi ili kuhakikisha kuwa ujauzito unaendelea vizuri. Kwa kufuata vidokezo hivyo ambavyo nimekuelezea pamoja na utaratibu mzima wa lishe na kutafuta msaada wa kitaalamu, mama mjamzito anaweza kupunguza hatari ya kuhakikisha pia afya yake inakuwa bora pamoja na afya ya mtoto. Ni matumaini yangu kwamba umeelimika, umepata ABC na umejua baadhi ya tips ambazo zinaweza kusaidia kupambana na hali hii. Lakini nakukumbusha, kama bado hujabonyeza subscribe button, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Tunakukaribisha tena. Asante.